Leo mtasoma kwa watu watatu leo hapa attitude. Mimi leo na watu watatu tutazungumza. Ustadh Muhammad ni imamu wetu hapa, hakusoma kabisa. Kitu cha ajabu sasa, kwa sababu attitude yake ana kitu ataka kujua. I don't care mimi nasoma mpaka wapi, no care. Amejifunza kompyuta, wale wajua kompyuta waja kitu kwa training kwake. Takbir! Nilikuwa nitakawe hapa Ustadh Muhammad mimi, kama aweza kuondoka, kama hawezi akae hapo hapo, watu wamjua. Leo jambo la ajabu, dunia nzima yamjua yeye mwaka 13. Leo ndio mwanzo mimi naeleza background yangu, past yangu ilikuwa vipi. Ina umuhimu wa kwa sababu mtu asione mimi nazungumza ni theory peke yake. Katika life yangu mimi nikiwaambia, pengine wengine washakwenda university, nishafahamu, lakini what was my attitude katika maisha? Mimi hata kusimama hapa, wajua ukimpa mtu moyo, lakini stand yako iko vipi wewe? Kwa hivyo sitaanza mbali sana ili nije ni connect attitude ni kitu gani na what kind of attitude pengine musome kutoka kwangu pia. Leo mtasoma kwa watu watatu leo hapa attitude. Katika maisha yangu baada kutoka bara miaka 5 kule nikakaa nikasomeshwa business the hard way, nikaja Malindi nikakaa 10 years, halafu nikadecide mimi na brother yangu nikasema let's start a business in Mombasa. Tukafanya biashara, tufanye biashara hapa Mombasa. Tukafanya registration ambapo tukairejista kampuni yetu, duka letu wholesale likaitwa Kaskazi Wholesalers Limited. Sasa tushafanya registration, tushapata duka, ndio tuanza from nowhere, capital zero. Twaanza pole pole kujiandaa. Akaja mtu ambaye huyu mtu anijua kutoka my childhood, lakini miaka 15 mi hakuniona yeye. Mi niko Eldoret, niko Malindi, miaka 15 hatuonani mi na yeye. Sasa kuja ghafla ajanikuta mi nafungua duka, mimi na brother yangu. Maneno aliyokuwa akizungumza ndio ambayo maneno mtakuwa mkipawa nyinyi na marafiki na ndugu na nani, yule ambaye awajua maneno yale mtakayoeleza nyinyi. Asema kitu gani babu Ali atakaanza hapa? Namwambia nataka start a wholesale business. Oh, wewe wajua kama hapa washindana na watu gani? Mwanzo biashara wewe ufahamu, eh? Wajashindana na watu ma giants, wewe ndio wajashindana nao hapa. Umekodisha mahali hapa bure, utakuwa walipa kodi wewe. What I advise you wewe, find something else to do. Hapa utawaweza wale magiant kushindana nao. Mimi nikamsikiza, nikamwambia ushamaliza? Nikamwambia, namwambia pengine huyu ambaye wazungumza naye wewe siye, si mimi. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Kisha akaenda pa kuniambia mimi, anaambia I give you a challenge. Kama mwanamume wewe, miezi 6 ninakupa. Kama ni mwanamume, kama hukufunga. Namwambia wewe utahesabu sana hivyo basi. Na mimi nakwambia wewe hivyo ufikirivyo, Mimi ni tuko hapa sisi to be the top wholesaler at the coast. That is the challenge I'm giving you. Sikwambii hapa mimi nakuja pumbaa nafanya niko 50-50 ati natia mkono kizani, manake ndio msemo wetu. Wambao wafanya nini, biashara gani unafanya? Ah, natia mkono kizani. Utaumwa nyoka tandu. Kutia mkono kizani hakuna kufaulu. Namwambia mimi siti mkono kizani. Namwambia note it down. Namwambia give me 2 years hapa. We are going to be the top wholesaler katika coast. No matter nashindana na nani, I don't care. Akaniona mpuzi. Alhamdulillah. Tukaingia mbaroni. Tuka apply Colgate agent. Tukapata. Tuka apply Bearing Biscuits. Tuka apply Cookies Biscuits. Ukweli wa mambo, attitude ni kitu gani? In 2 years time, Colgate Palmolive ukawa top in Kenya. Takbir! Colgate wakatoa hichi kitu kidogo sana, it's a directory, lakini yale maneno walioyaandika yale, it was everything to me. Maneno gani wameandika? Unaona hichi, it's a small directory. A winning combination, Colgate Palmolive and Kaskazi Wholesalers. Hii ilikuwa zaidi ya kupawa kikombe aina yoyote. Mimi international company yasema sisi kufaulu kwetu ni kuwa na Kaskazi Wholesalers. Takbir! Hii ndio attitude ambayo mimi naizungumza. Ikiwa mimi masomo yangu si nyinyi pale mulipofikia, sijui nyinyi kama muta change your attitude mtakuwa mtafika kiwango gani. Attitude yenu ikiwa mimi kisomo changu hakikufikilia pale wengine washakwenda university hapa, sijui mtafika kiwango gani nyinyi if you change your attitude. Ikawa Colgate whenever wakilaunch product yoyote, lazima tutakatiwa tikiti ya ndege free, utakatiwa hoteli kule 5 star hoteli, mpaka tukaa tuna apia kwenye magazine zao. Hino ni Viva. Ningependelea halafu muone, kila mmoja aone hizi picha hapa na wale top directors katika Colgate Palmolive hapa. Hizi unaona picha nime highlight, kila mmoja ataiona. Wana magazine zao vile vile, wakawa tunatiwa kwenye magazine whenever they launch a product. Hii hapa mimi na brother huyu Kaskazi Wholesalers.
Takbir.
Allah, kwa nini nimeileta hii mimi hii sasa? Since 1982 leo imefika wakati wake, ni wameona, nimeonelea kama naizungumza attitude, siwezi kuwapa motisha mwingine kama sikuonesha ile achievement. Ukiwa na attitude of a lion, no matter what, mahali utakako utafika. Nikiwata hino yangu mimi leo na watu watatu utawazungumza. Mimi wa pili ni kocha wenu Omi. Omi katika session yetu ya klasi ya nyuma, motisha aliyokuwa nayo na attitude aliyokuwa nayo na attitude ya watu waliokuwa nayo kwake yeye, kwa kuwa huyu ni mjomba, huyu hatoboi, ngoja ni nazi zianguke, we ndo tukupige, tuingia kwenye ringi tukupige, mambo yeshi. Lakini attitude yake kwenye competition Hakumtizama Omondi ati ukubwa wake, ati ana experience gani. Mi nakuona wewe nitakupiga tu. Kwa hivyo you have the right person. Uko na kocha ambaye attitude yake it will reflect mahali pakubwa sana katika maisha yenu nyinyi. Lakini is it possible ufikirie mahali utakako? Yes, it's possible. Is it easy? No, it's not easy. You have to pay a price. Sikuwa nazungumza hivi mimi, zile simba attitude yake lazima angie. Kumbuka apigana na kifaru, si mambo wangia kwenye mwituni, hebu songea kwa huku. Si mambo ya kusongea kwa huku, kungia yule apigana atakaliwa, ni kufa kupona. Lakini humu ndani mna nyama, shoti nitaila mimi. Attitude ya simba, humu ndani mna nini? Muna nyama. Hata kikujua wapata ukubwa gani wewe, watoto watakufa hawa kama hawakula leo. Sasa attitude, you have the right guy, a very proper person. Sikuwa akuonesha tu yeye, akuonesha akiwa attitude yake kisaikolojia anawakuza ndani nyinyi, not only in the ring. Ni mahali pakubwa sana ambapo wale watakaomfuata kisawa, basi mimi mara moja naweza kuwatambua. Kuna vijana mimi nawatukua kwa kazi pale kwangu na watreni, waja wengi, lakini yule alomfuata Omi kisawa, he's ready to pay a price. Naye Muhammad hapa, huyu ndio mmoja katika wanafunzi wa Omi, he is all out. Juzi anaambia mimi mmepata kazi, I'll be paid double the price kuliko ambavyo mimi namlipa, lakini kuna kitu mimi natafuta hapa. It's not about money. Attitude. Ushalenga wewe wataka nini pale, huondoki tena. Sasa yeye ni train, amekuwa kule kwa boxing, lakini angalia imereflect vipi ndani ya maisha yake. Attitude. Kwa hivyo mimi nampongeza yeye, kila siku humwambia vijana ambao ako nao yeye anawachukua wadogo sana, anawanourish mind zao. Yule mtoto akija, kila akikua attitude yake yabadilika, mentality yake yageuka, anakuwa mtu mwingine. Mtu mwingine ambaye nitakamzungumza nikimwata Omi ni huyu imamu wetu Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad ni imamu wetu hapa, hakusoma kabisa. Kitu cha ajabu sasa, kwa sababu attitude yake ana kitu ataka kujua. I don't care mimi nasoma mpaka wapi, no care. Amejifunza kompyuta, wale wajua kompyuta waja kitu kwa training kwake. Takbir! Nilikuwa nitakawe hapa Ustadh Muhammad mimi, kama aweza kuondoka, kama hawezi akae hapo hapo, watu wamjua. Leo jambo la ajabu, dunia nzima yamjua yeye kwa YouTube ambazo amezisambaza duniani, hakuna mtu hamjui yeye. Kuna watu walikuwa katika profession ile wamekuja kwake, wamwambia sisi tunataka kukujoin wewe, una siri gani wewe, una kitu gani? Let us be together, Tuona itazidi kuwa kubwa hii what you are doing, tutazidi kuipanua, lakini si kweli, kwa sababu ya attitude yake. Nafikiri nimefahamika vizuri attitude ni kitu gani. Kwa hivyo when you want something, chochote ambacho wewe wakitaka, you have to pay a price, you have to sacrifice wakati wako. Si mtu saa zote wewe una kitu ataka, wewe uko kwenye chatting tu, wewe uko kwenye simu. Si rahisi kufikiria pale utakako. Attitude ukishaiweka wewe una kitu watafuta, basi you make sure mpaka ukipate kitu kile. Kwa hivyo kuna msemo mara nyingi mimi nautumia, I'm not here to save you. All I can do is to be by your side as you save yourselves. Mimi niko hapa, si kwa ati mimi nitakuokoa wewe, ushafahamu, lakini mimi nitakupa tools, nitakupa vifaa, awareness. Wewe mimi ndio kitu ambacho nitakachokupa wewe. Kitu kile ukikitumia wewe utafaulu ndani ya maisha yako. Kwa hivyo leo tumezungumzia kitu kizito sana, attitude. Na ningependelea, sijui time kama yaruhusu, Ustadh, time yaruhusu mwadhini? Bado, okay. Okay. Kwa hivyo nimeeleza achievement. Huwezi kupata achievement yoyote unless you change the tire. Na tire hii ni gani? Ni attitude. Attitude yako, vile ambavyo twakuzwa sisi, we ufahamu au wajiona somo hili kwangu ngumu sana, as an attitude. Wewe walifanya gumu lile somo. Mimi skuli ilikuwa considered maths, sifahamu chochote, lakini attitude yangu ilipo change, that's where I went into business. Business yote ni hesabu. Nilifahamu kumbe ni fikra yangu tu imeifanya lile somo likawa gumu. Kwa hivyo kawaida yetu, natoa nafasi mimi tena, kama kuna jambo lolote la kuongezea, pengine Ibrahim nikupishe.
Hii attitude is supposed to focus towards striving. Na tukisema striving ni striving to greatness, striving to win. That's the attitude ambayo tutafaa to focus nayo.